Haikuwa rahisi kukubali, lakini ilikuwa kweli kwamba Jerry amegoma kabisa kulala na Siwema chumba kimoja. Yaani kamwachia chumba chake na yeye kaenda kulala chumba cha wageni. Siwema kachati sana siku ile na Kibela, wamechati sana na mwisho akapitiwa na usingizi, ndio ikawa salama yake. Amekuja kushtuka tayari kumekucha, na anaangalia pembeni anaona supu kwenye hotpot na chapati. Pembeni yake kulikuwa na pesa. Kuangalia simu yake ilikuwa na message. Utakunywa supu mimi nawe kazini, na pia utachukua hiyo pesa utafanya shopping kidogo. Kusikia hela tu alikurupuka baraa, usingizi wote ukakata, akaanza kuhesabu anakuta ni 300,000 taslimu. Na kakapuzi kumbe kana hela eh. Tatizo nikabaili kapenzi. Yaani mimi nipimwe thubutu. Basi Siwema aliamka akaenda zake bafuni kwanza kuoga, akaoga, akakutana na mswaki mpya huko bafuni, na akapiga, kisha akaifakamia supu ya mbuzi akapiga yote. Ili amemaliza akamtumia message Jerry. Asante Jerry, mimi naondoka sasa. Wewe tulia. Na tukisema weka hapo ni kwako. Alisoma ile message akabetua mdomo hatari. Nikae hapa na hizi nyege, we koma we kaka. Alisema moyoni, kisha akaamka akajiandaa. Amemaliza akaita zake usafiri na ametoka sebuleni na akamkuta dada wa kazi. Wifi, shikamoo. Asante, bye. Sawa, karibu tena. Asante. Wifi wewe lakini mzuri. Asante na wewe pia. Kabinti kalionyesha kukubali uzuri wa Siwema. Mwendo wake wa maringo kakakiri kabisa pale kaka kachagua chombo haswa. Kasijue kama ukitoa uzuri wake Siwema hana kitu chochote cha kuringia. Ni kahaba aliyopitiliza kabisa yani. Basi Siwema kaondoka zake hadi kwake. Ile kufika tu akakuta majirani zake wanaendelea na shughuli zao za kila siku. Na akawasalimia kisha akazama ndani kwake. Ila amefika tu akakuta message ya Kibela inaingia. Oya, nitumie location basi. Kibela, una nguvu kweli wewe? Si umetoka kulala na demu wako wewe? Wewe, mimi nimeichapa tu usiku. Asubuhi nikasema nisipige na kuja kumwagia kwako wewe Siwema. Poa basi, vile vitu unavyo tayari. Poa, na kutumia location basi. Hamu ya ngono ilimtesa sana Siwema. Basi akamtumia location Kibela ili aje wamalizane tu. Kibela naye alimisi ufundi na raha za Siwema. Sio muda tu kijana akaingia akiwa amebebelea mapombe ya makali kwenye begi na mazagazaga yao ya kupandishana maruani yao. Oya, sio poa, alisema Kibela muda huo yuko ndani tayari. Kwa nini? Oya, watu kibao hapo nje wamenitolea macho mwanangu muone. Nikasema mtajua wenyewe. Achana nao, si unajua mimi sijali kitu. Wewe tena sema nisimulie kuhusiana na Mtakatifu Jerry. Mwanao yule jau sana ise. Hebu kwanza nyonga na rosto siku nyingi sijaivuta, nimejikaza tu ujue. Du, hujapiga muda. Yaani tangu nihamie huku sijagusa. Sema nikimjua tu pusha wa huku bas. Bado hujaniambia kuhusu Jerry, alisema Kibela huku anatengeneza bangi wavute. Yule jamaa sijui mzima, sema kanipa okoto la kwenda. Yaani naamka tu asubuhi nakuta supu, chapati, chai nzito, alafu pembeni kuna 300,000. Alafu kanitumia message kaniambia nikafanye shopping. Nikasema hela sikatai babu, pesa hata sijaikatikia viuno, mbona fresh tu. Ila ungekuwa wewe umeitoa hiyo 300,000, navyokujua wewe mbwa. Ningekesha na kusugua kubaba beki. Yaani 300,000. Kila nikiwaza eti nimelipia 300,000. Basi bawa liji linarudi huko huko lipotoka. Acha ubaili wewe. Wauni kama sisi Mungu mnatuhurumia tu. Ah, na usio. Sema nini unajua? Wewe tulia kwa mwana, jamaa anajua sana kuzingatia. Sema sasa atakuwa na kulinda balaa, hasa ukishamtunuku penzi. Anataka gani awe na lamba asali yeye tu mwenyewe. Sidhani kama tutawezana. Na yule mtawezana, yani mpaka simu yako ataihack na kuona kila kitu chako. Atakufa kwa pressure. Yani akijua hadi kwa mpalango unapajua. Acha ufala wewe, mimi nishaachaga upuuzi wewe nini? Walikuwa ni wapuuzi wawili waliokutana kujadili upuuzi wao. Yani wao sex ni kitu cha ziada kwao. Ndio maana Kibela hana wivu kabisa na Siwema, na Siwema pia naye hana wivu kabisa na Kibela. Si wapenzi, ni washikaji sana yani, wale washikaji sana, unajua? Yeah. Lakini mara nyingi wanapokutana ni kuvuta Bangi, shisha, kulewa na kuseksi kwa sana tu ndio kilichofuata sasa. Mara baada ya kuvuta majani yao wakalewa, kisha wakaingia kwenye dunia ya mbali kabisa. Wote akili zao zikawa nusu kasorobo. Yaani yale yalikuwa sio mapenzi, yale yalikuwa ni mapenzi ya fujo na sarakati ambayo laiti kama wangekuwa kwenye akili zao wasingeweza kabisa kufanya yale waliyofanya. Lakini wote walionyesha kufurahishwa kwa staili ile ya mapenzi ya fujo. Mara wakabane, mara wakunjane kama wanavunjana viuno. Mziki mkubwa sana wa kisela ndio uliokuwa unawaongoza kwenye uvunjaji ule wa chaga uliopitiliza. Siwema akapiga mayowe ya kutosha ise. Haikujulikana kama anasikia raha au anaumia, japo aliendelea kufanya, lakini alikuwa anaenjoy kashikashi zile za muhuni Kibela. Kibela, naomba uondoke please, sitaki tena unipandie mimi. Siwema alimtimua Kibela mara baada ya kuvunjia dafu tatu na bado alikuwa anautaka utamu. Nipe basi kidogo ya mwisho. Wewe mimi nitashindwa sasa kufanya kazi. Kibela nenda please. Aliongea lakini Kibela hakumsikiliza hata kidogo, na badala yake alimshika na kumgeuza kwa nguvu na akamuinamisha, na mambo yakaendelea huku Siwema analalamika tu. Kibela niache. Tulia wewe mtoto, nikupe dozi. Bwana mimi nimechoka. Ash, mama inauma. Vumilia kidogo. Nakuba babeki Kibela, sikupi tena. Utanipa tu. Sikupi mimi. Ash, tamu. Nasikia raha. Una enjoy eh? Sitaki, sitaki usiniongeleshe mimi. Bado hujasema. Ash, wewe mbwa kwa babaki zako unanipatia. Siwema alikuja kushtuka baadaye simu yake inaita, na muda huo alikuwa zake chumbani kwake. Kibela yeye alikuwa ashaondoka zake. Akaangalia mpigaji alikuwa ni Jerry. Basi akaipokea na kuiweka sikioni. Niambie baby. Kumbe wewe ni shetani kabisa. Afadhali nikakataa kulala na wewe walai. Sielewi unaongea nini? Siwema unajiuza? Unavuta bangi na kunywa pombe kali? Aisee, kumbe kweli umdhanie ndiye, kumbe sie. Jerry, lakini mbona unanisingizia? Mimi hivyo vitu si. Kibela kaniambia kila kitu. Mwanamke una hata aibu wewe? Da, yani kweli nitaka nijiingize shimoni mimi mwenyewe. Unasema nani kakwambia? Kwani uliyevuta naye bangi mkafanya naye ni nani? Siwema hapa alikosa kabisa neno la kusema. Akakaa kimya tu akimwacha Jerry aongee amalize hasira zake. Binti alichambwa balaa. Alisema hadi basi, yani ungemwonea huruma. Jerry akatosheka akakata simu yake, na hapo sasa ndio Siwema akaamka kwa hasira. Oh, Kibela kumbe ni shoga ili rifala hili. Alikuwa na hasira sana, na akachukua bangi yake alizoachiwa kwanza akawasha akaanza kuvuta. Kisha akachukua simu yake na kumpigia Kibela, lakini hakupokea. Badala yake yeye akatuma message. Baby wangu Siwema. Baby yako nyoko. Ume una akili za kishenzi hivi? Kibela wewe ni wa kunichoma mimi kwa Jerry kweli? Wewe? Siwema alijibu kwa message pia. Wewe na hebu tulia. Sasa ulitegemea mimi nimwache mshikaji wangu alibikiwe kisa nini sasa? Alibikiwa na nini? Yule ni msela wangu, alafu ana mambo mengi, anastahili mwanamke wa maana. Sio wewe bwana Siwema. Kwa hiyo ulikuja kunichola au sio? Siwema wewe ni demo wa masela bwana. Sio watu wema kama Jerry. Poa, tutakutana tu kudadaiki zako. Utajileta tu na nyege zako. Hatuwezi kukutana mimi na wewe Siwema. Kwanza una kigeni nilicho nacho nikashtuka. Umeshanipa kila kitu, kila kitu ushanipa wewe. Nini sasa ambacho sikijui kutoka kwako? Mwanamke shetani sana wewe. Hadi kwa mpalangu unapajua. Malaya uliokubuka kabisa yani. Yaani Kibela leo hii unanitukana kwa mambo uliyotaka mwenyewe. Ndio nilitaka kwa sababu wewe ni malaya. Hauna shimo unaloheshimu. Poa, haina noma. Asante kwa kunionga utamu. Bye kaba Siwema. Maneno yale yalimuumiza sana Siwema. Kila alichoambiwa kilikuwa ni cha kweli kabisa 100%. Kibela aliamua kumtoa mshikaji wake kwenye msala. Kwa hiyo mimi sipasi kuwa na mwanaume mzuri. Sitakiwi kuwa na watu wema. Aliumia sana Siwema, akaendelea kulewa kwa hasira na kuvuta bangi huku machozi yakimtoka. Roho ilimuuma sana Siwema. Jerry si mwanaume wa kwanza kumpoteza katika maisha yake. Ameshakutana na wanaume wengi wema tu, lakini hawakuwahi kuweka makazi kwa sababu ya tabia zake mbovu. Vipi Siwema na 50 hapa? Ilikuwa ni message dalali, akaitazama kisha akaiweka simu pembeni. Dalali kuona kimya akatuma tena message. Siwema basi naongeza 20.
Alisoma ile message akaweka simu tena pembeni. Mara message tena dalali ya kutaka kupoa kabisa. Siwema basi nifanyie hata 90. Mimi nishakuwa wako bwana. Message ilitumwa lakini haikujibiwa. Ikaingia nyingine tena. Hivi Siwema, uendagi kwa Mpalange kweli? Nikikutazama naona kama unaenda vile. Message ile ilimchefua sana Siwema. Ili nalo lishenzi tu. Ili nalo lishenzi tu. Litakuja kunitangazia mtaani hapa najiuza kenge hili. Aliwaza Siwema na mwisho akamtumia message. We kaka, mimi nina mume wangu na leo yupo, jiheshimu please. Umeolewa kumbe? Kitambo sana na hapa na mimba yake. Sasa mbona unaniuzia? Mimi sijiuzi we kaka, nikome. Na utaona kama nitakupa tena hata ukija na milioni. Hebu acha hasira basi. Hebu achana na mimi, nitakutukana we dalali. Haya, wewe leta mazoea uone. Nitukane tu, ila jua message zako ninazo na nitaambia watu kwa unajiuza. Kama hutaki haya sambaye, wewe endelea kuniuzia mimi tu hapa mtaani. Katika vitu alishowahi kujutia Siwema ni kumpa utamu wake dalali. Maana sasa ni kama anaitumia kama fimbo ili aendelee kukifaidi kisipi chake. Siwema akakasirika na vile alikuwa na hasira, akaona huyu ananitania huyo. Sikiliza wewe dalali, mimi sijiuzi, ila umejichanganya nimekuchuna. Mshamba wewe, kwanza hata hujui kufanya. Mwanaume mzima unalia kama demu. Hebu toka huko kwenda na kibamia chako. Au sio mimi na kibamia, si ndio? Kwani ni siri sasa kwenda huko? Siku ile ilikuwa ni mbaya sana kwa Siwema. Hakutaka hata kuendelea kukaa hapo. Usiku umefika, akaenda zake baa kunywa tu kutuliza mawazo. Kichwani alikuwa anamwaza Jerry na maokoto yake. Muda mwingi alikuwa anamlaumu sana Kibela. Yaani ufala siku nikimuona nampasua na chupa walai. Hawezi kunifukuzia ndege wangu anapepea huko naona. Basi Siwema aliendelea kulewa na kanywa sana. Kama unavyojua wanaume tena wakionaga mdada mzuri bana yuko peke yake, taratibu jamaa mmoja akajisogeza pale pembeni ya Siwema. Siwema wala hatakuwa na noma, maana hapo alikuwa anatumia pesa yake huku inamuuma hatari. Samahani, naomba tupeane company kama utojali. Siwema akamwangalia yule jamaa juu mpaka chini, akaona kabisa huyu jamaa hawezi kukosa 200,000 ya short time. Karibu. Asante, mimi naitwa Jacob. Oh, Siwema. Nice to meet you, Siwema. Me too, gentleman. Mapokezi mazuri na tabasamu la Siwema lilimfanya Jacob ahisi uhuru sana na kuhitajika mahali pale. Basi jamaa akaanza kugharamia vinywaji. Ile amemaliza akaanza kutupia ndoano zake bila kujua Siwema ni mwanamke rahisi kuliko kawaida, ila ni mgumu kuliko maelezo. Unajua Siwema ni mrembo sana. Ja, najua. Ja, najua. Hata kioo changu kimetoka kuniambia nyumbani. Ila rahisi bwana wako anakufaidi sana. Imagine mwanamke kama wewe unavua nguo unabaki mtupu mbele yake, una sina bwana, bwana wangu ni pesa tu mimi. No, so una maana kwa maana yangu ni kuwa mwenye pesa anaweza kuniona nikiwa mtupu wakati wowote anaotaka. Are you sure hiki unachokisema hapa sio pombe? Najielewa sana Jacob. Okay, 200,000. Tumia usiku wako na bibi leo. Deal done. Sure. Jiamini basi. Okay, malizia basi tusepe. Mimi nishamaliza boss, tuondoke tu. Okay, fine. Siwema aliamka pale akiwa amechangamka sana. Jacob akaamini kama anaenda kupata mzigo ule kwa 200,000 tu. Kwake hakuona kabisa thamani yake akilinganisha na urembo wa Siwema. Wametoka nje, kumbe Jacob ana gari ndinga safi imetulia. Binti akajipakia ndani huku anafurahia. Hakuna mdangaji asiyependa danga lenye gari jamani. Niambie Siwema, naomba uendeshe gari tuaini na nyege. Ukizubaa naweza nikakubaka humo humo ndani ya gari. Aliongea Siwema na muda wa kweli na hali mbaya. Tayari pombe zilikuwa zimeshashuka chini. Ameshasahau kabisa kama alikuwa na Kibela. Basi ila amefika anapoishi Jacob, mazingira mazuri tu ya kishua ndani ya geti kali. Wakazama ndani moja kwa moja hadi chumbani. Kama kawaida ya Siwema, huwa anajuaga kilichomleta pale. Basi taratibu akazivua zile nguo zake huku Jacob anamtazama kwa uchu. Ulisema nivue mbele yako eh? Nayo umeona sasa utamu.
Alisema Siwema, kisha akageuka na kutikisa nyama kidogo. Wacha we, siamini ujue ni mtoto mkali sana. Ndo unaenda kupata utamu wangu sasa. Acha nikuoneshe basi mpenzi. Sawa dia. Njoo bana na wewe uoshe hiyo karoti yako, nataka niipikie mboga mimi. Jacob kusikia hivyo toka haraka haraka wakazama bafuni. Huko binti akawa na kazi ya kumuogesha Jacob huko anapapasa bakora yake nzito iliyoshiba vizuri kabisa yani. Unapenda mapenzi gani? Sijakuelewa Siwema. Romantic au rough sex? Kwani hizo mbili zinakuwaje? Mimi bado sinajua mshamba Siwema. Romantic ni kistaarabu na rough sex ni yale mapenzi ya fujo kama vita yani. Na kukaba na wewe unanikaba kama tunauana yani, ila ndio raha zenyewe hizo. Nipe vyote basi Siwema. Ongeza hata laki basi. Pesa kwangu sio shida Siwema. Nipe ni enjoy penzi lako. Una baya tajiri. Paramia basi chuchu zangu zinawasha baby. Siwema alianza makeke yake, Jacob akaanza kunyonya chuchu za Siwema huku naye akipapaswa. Mizuka Siwema ikaamka. Jacob akachukuliwa hadi chumbani huko akatupiliwa kitandani, kisha Siwema akaja kwa juu taratibu akaanza kuvinyonya vichuchu vya Jacob huku mkono wake mmoja unashika bakora na ichwa taratibu kabisa. Ah, Siwema. Unajua mapenzi Siwema? Ndiyo, nilizaliwa guest mimi, alisema Siwema, na hapo akapanda na kuinyonya shingo ya Jacob, kisha akaenda sikioni na kuanza kumuongelesha maneno ya kikahaba. Kwa hiyo Jacob, unataka kusema utaniingiza yote hii? Ndio. Wewe mimi mtoto bwana, sasa utaniumiza au utanipuliza? Ndio. We mkaka muongo kweli. Kwa upande wa Jacob alikutana na kahaba kweli kweli. Kwa sura ukimuona afanani kabisa na mambo anayofanya. Huyo ndio Siwema. Hana wema na hajawahi kuwa na wema hata kidogo linapokuja swala la kutumia ukahaba wake. Kosa alilofanya Jacob ni kumwahidi nyongeza ya maokoto kama show itaenda vizuri zaidi. Basi hapo binti akageuka nyoka mdogo mlaini akitambaa kwenye mwili wa Jacob huku ulimi wake na mikono yake ikiendelea kumchezea mwamba. Jacob aliguswa akagusika jamani. Mikono laini ya Siwema ilimfanya mwamba aweweseke kabisa. Lengo lake Siwema yeye alitaka mwamba amwage nje bao moja ili waendelee na mengine. Alijua kabisa licha ya kuwa na hamu ya ngono, lakini Kibela alikuwa amemkwangua sana tena bure na akaenda kujaza. Tena bure na akaenda kuyazagaza kwa Jerry. Lengo lake kweli likatimia Siwema. Jacob akagugumia utamu. Bakora ilivyonyonywa tu kidogo bao hilo, binti akalimeza likaenda kusalipiana na maini tumboni. Siwema na balaa nye jamani. Umemeza? Si ndio? Siwema. Kameza mwingine lakini kichefuchefu kasikia Jacob. Ndio ile utamu anapata mwingine, mimba amebeba mwingine, ndio hii sasa. Jacob nduki na bafuni akafika huko akatapika balaa. Amemaliza tu kutapika akashikwa mkono tena kurudishwa kwenye mechi. Njoo huku unipe raha mimi, acha ushamba. Basi Jacob akarudishwa kitandani, Siwema akakaa juu yake na kuanza kucheza ngoma za mirindimo ya pwani pwani, miuno ya taarabu, yana anavunja nyonga huko na kusuta. Hatimaye kulikucha asubuhi, binti akaamka na mwangalia Jacob yuko hoi bin taabani, hajiwezi hata kidogo. Amelala fofofo na alitabasamu tu akajua mambo amechoka kwa sababu ya show ya jana usiku, japo alimwaga bao mbili tu ila alizitolea jasho. Chezea mtoto Siwema wewe. Basi Siwema aliinuka, sijui akawaza nini eti, akachukua simu yake na kuanza kumpiga picha Jacob akiwa mtupu. Amempiga picha nyingi sana hatari. Kisha akaingia zake kuoga, amevaa akamwamsha Jacob. Baby nitoe basi mimi nisepe zangu. Vuta ile drop pale, chukua 320,000 ya nauli. Wow, Jacob wangu nitakumisi. Me too. Basi Jacob alijibu na kurudi zake kulala. Siwema akafungua drawer na kukutana na maokoto ya kutosha ise. Akajibebea zake 450,000 na akafunga ile drawer na kuondoka zake. Atajijua mwenyewe. Sasa ile anatoka nje, mara anashangaa nyumba ya pili ndani ya ile ile gate, anatoka Pius akiwa amependeza anaenda zake kazini.
Pius ndo akamuona akaachia tabasamu. Kumbuka Pius alimkaza Siwema hadi akarusha bomba, na Siwema ile kumuona Pius tu akashtuka moyoni balaa. Oh, Siwema. Pius, mambo jamani? Niko poa. Naona umetoka kwa jirani yangu. Aliongea lakini Siwema alijisikia aibu sana. Usijali, mambo ya kawaida hayo. Umependeza Pius. Wewe pia kama kawaida yako umependeza. Haya, unaenda wapi ni kudrop? Sinza kumekucha. Okay, panda twende. Basi Siwema akajipakiza katika ndika ya Pius, na muda huo wote kila akimwangalia Pius anakumbuka zile kashikashi zake hadi akarusha maji. Pius ni mwanaume na nusu, hata yeye alikiri hilo moyoni mwake. Licha ya kuwa yeye alinunuliwa, lakini alipewa penzi tamu sana, hatari kama alikuwa analipia yeye. Napo binti akashindwa kujizuia kabisa, akamuuliza swali. Hivi Pius, wewe una mke? Hapana. Na una mpenzi? Sina pia. Kwa nini umeniuliza hivyo? Basi tu nimekumbuka utamu wako nikahisi kuna mtu anaumiliki. Sio wewe mabwana, una mambo wewe. Yaani wewe kaka, mbona kawaida tu. Yaani mwanaume kama wewe kuwa single, ni kazi sana Pius. Ni kawaida tu eti. Sasa mbona tunaenda huku Pius? Wewe tuende ofisini hapo one time alafu nakupeleka hadi kwako. Basi sawa. Wala si wema kuwa hata mbishi. Yaani mwanaume anayemridhishaga kama Pius anajikutaga na kuwa maji tu anafuata mkondo. Wamefika ofisini, Pius akamwambia ashuke, wakaongozana hadi ndani ya ofisi kabisa ya Pius. Ile kufika tu akashangaa mwamba anafunga mlango. Pius ni shh, si kuna kondomu hapo. Kitendo cha Pius kuulizia kondomu ni wazi kabisa alikuwa anaitaka. Siwema alishtuka sana, maana pale palikuwa ni ofisini. Lakini muda huo Pius alishafunga mlango wa ofisi yake. Kijana alikuwa anamtazama kwa macho aliyoonyesha kabisa amemiss. Pius, ofisini baba? Aliuliza kwa mshangao sana Siwema, ila hakujibiwa. Badala yake mwamba akamuinua na kumketisha juu ya meza. Binti akamtazama Pius kwa macho malegevu, na muda huo anajiuliza kwani si ametaka mwenyewe? Sasa mimi kosa langu nini? Nampa atajua mwenyewe. Siwema akashuka kwanza mezani. Pius, lakini si ungesema tu unataka nikakupa pale pale home na wewe jamani. Mshikaji wangu angeona wivu labda. Na hamna. Kwani mimi mume wangu yule si mteja tu? Na mimi si mteja tu lakini. Ndio, ila wewe ni mteja mtamu. Basi Siwema alivua chupi yake na kumtupia Pius. Kijana kaidaka na kuinusa. Na hapo ghafla akambania ukutani Siwema. Akampiga deki la nguvu, kisha mguu mmoja ukainuliwa juu, mwingine ukabaki chini. Ofisini wala hakukuwa na mambo mengi sana, miguso michache sana. Kilichomshangaza zaidi Siwema ni vile alikuwa ana hisia kali sana na Pius. Mara muda mchache tu kashaloa na kuvujisha utelezi wa kutosha. Iko kitu akimtokei kwa kila mwanaume. Ndio maana mara nyingi anatembea na kilainishi kabisa kuhakikisha mambo yasiwe mengi, kuzuia michubuko na maumivu makali wakati wa tendo. Ila kwa Pius mambo yalikuwa tofauti kidogo. Binti akaguswa huku akaguswa kule, tayari kalegea, utu wa kutosha. Akawa na kiu kikali cha tendo kama hajatoka kumhudumia mtu mwingine jana yake usiku. Ndio umeloa wewe mwanamke? Kitambo sana na sijui hata hizi hisia zimekuja vipi. Kwa hiyo niweke. Kwani ulikuwa unasubiri ruhusa yangu Pius? Ndio. Leo umekuwa mwema kiasi hiki wewe mtoto wa shetani? Leo nimeanza leo. Bwana weka, ujue nimekumiss mimi. Hujanivika kondomu bado. Oh, nimesahau jamani. Siwema alichukua pochi yake, akatoa kondomu kisha akaishika bakora ya Pius akaipiga busu na kuchezea kidogo. Mwamba akavalishwa soksi kisha binti akarudi ukutani mguu mmoja juu. Pius huyo akazama ndani taratibu kabisa. Ah, we kaka. Nini tena mdada? Tamu jamani. Kumbe ndio Pius jamani. Ah, Pius, unajua mtamu sana. Ah, jamani. Ah, we kaka. We kaka. Inagusa huku. Wapi? Huku. Pius aliona faidi vizuri akamchukua hadi mezani. Mafaili akasukuma kule, binti akawekwa mezani na kuanza kupewa dozi kamili. Walijikuta wote wamezama kwenye hisia kali sana za mahaba, Siwema alipiga yoye hadi Pius akaanza kumziba mdomo, maana ilikuwa ni balaa aise. Utamu ulimzidia, akachapwa hadi akajikuta anasikia zile hisia alizopata siku ile. Pius, Pius mnakuja. Wapi? Na papa mezani. Sio kuje tu. Nakuja. Basi mara baada ya show Siwema alikuwa anamsaidia Pius kupanga vitu pale mezani, kuweka ofisi vizuri. Muda huo Pius alikuwa amekaa tu kwenye kiti chake anamtazama binti yule mrembo. Hebu usiniangalie hivyo bana, tabia mbaya tu, aliongea Siwema, na muda huo Pius anatabasamu tu. Siwema, aliita Pius kwa utulivu mwingi sana. Nabe, inabidi tu tunaonana mara kwa mara. Wewe tu mkaka, maana naona dalili za kukupenda kabisa, aliongea, na muda huo Pius anatabasamu tu. Ile amemaliza kupanga mafaili yake akapewa pesa yake 150,000. Siwema akamtia mabusu mengi sana Pius. Wewe mwanaume ulisema unanipeleka hadi nyumbani. Danganya toto hiyo. Chukua Bolt tu mrembo, nina kazi nyingi kweli. Lione tabia mbaya tu. Siwema akiwa kwenye bajaji anarudi zake nyumbani, alijikuta anamwaza sana Pius. Kuna namna penzi la yule mwanaume lilimkumbusha mbali sana. Akakumbuka jinsi amevunja dafu juu ya meza hadi likawa limemwagika chini. Huyu mwanaume huyu naona kila dalili za kumpenda, sasa itakuwaje? Aliwaza, na muda huo anashuka kwenye bajaji, mara anamuona yule mwanaume wa yule dada aliyemtambulisha. Sasa sio yule mwanaume vicheche wote anawajua kwa macho tu. Alitabasamu kwanza na kulipa bajaji. Yule mwanaume akaja na kusimama mbele yake. Baba Asma anataka nini tena hujamani? Tukutane katika sehemu ya 4 simulizi yetu nzuri sana inaitwa Mpangaji Wangu Anajiuza. Jina langu naitwa Ibrahim Kalage, na kuombe bwana usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu kutokea hapa Story za Ibra. Ciao.